Serikali imewataka wafanyabiashara nchini kuunganisha makampuni yao kwa ajili ya kuunganisha na kutafuta mitaji ya pamoja ambayo itasaidia sana katika kukuza makampuni yao ili kuendana na mipango ya serikali ya kuifikisha Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Elkunda Materu.
Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Profesa Faustin Kamuzora ametoa wito huo leo wakati wa mkutano wa kujadili jinsi ya upatikanaji wa mitaji mikubwa na ya pamoja, mitaji ambayo inahitajika sana katika miradi mikubwa ya uwekezaji.
Sasa hivi wanapoanzisha huu mtaji au wanapoanzisha huu mtandao, maanake ni kwamba tutapata fedha za kuweza kutekeleza miradi mingi. Kama tunavyofahamu, miradi mingi haitatekelezwa na serikali peke yake. Miradi mingi tunataka itekelezwe na sekta binafsi kama wao au kwa kushirikiana na sekta ya umma. Kwa hiyo sekta binafsi inapopata mitaji mingi, kwa kweli kama nchi tunapata fursa ya kuzalisha kazi nyingi, tunapata fursa ya kuzalisha mali na huduma nyingi na uchumi unakuwa.
Mkutano huo umehudhuriwa na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi, ambaye amesema suala la ubia na uunganishaji wa makampuni unahitaji tabia ya kufanya biashara halali ambazo wamiliki watakuwa tayari kuweka wazi taarifa zao za msingi.
Uwe muwazi, yani wanasema kwa be transparent. Kwa kusema unaficha ficha hivi usio unaogopa si TRA na huyu na nini na nini, hapana. Hiyo sio njia ya kufanya biashara. Uwe muwazi, ufanye biashara ambayo haina siri siri. Na ingine kama tunakutana sasa kwa watu wa venture capital na sisi, kuweko na kuaminiana, trust. Lazima watu muaminiane vizuri. Kama uamini mtu huwezi kufanya naye kazi. Lazima muaminiane. Ni kuamini uniamini.
Mkutano huo umeandaliwa na mtandao unaojihusisha na utafutaji wa uunganishaji wa mitaji Tanzania Venture Capital Network, ambapo viongozi wake Bwana Salum Awadh amesema utamaduni wa uunganishaji mitaji bado upo chini licha ya kuwepo kwa fursa kadhaa za kibiashara.
Sasa unapoleta mitaji mingine lazima pawe kuna system ambayo itawaleta hawa watu wengi, kwa sababu una firms toka nchi mbalimbali, Africa, Europe, Asia, America. Unawaletaje, una organize vipi, lakini pia unawaeducate vipi wa Tanzania? Ndio maana tukasema tunahitaji kuwa na kitu kama network ambayo itawaleta pamoja hao wadau wote ili kuweza kuwaelimisha na kuweza kufanya hiyo mikakati ya kusaidia kuleta mitaji zaidi Tanzania.